Watanzania wametakiwa kupendana na kudumisha amani iliyopo hapa nchini kwa kuzingatia maagizo yaliyotolewa na Mwenyezi Mungu. Taarifa ya mwandishi wetu Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Akitoa mahubiri katika ibada ya uzinduzi wa jubilei ya miaka 75 ya kanisa la Anglikana la Mtakatifu Edward tawi la Lindi, Dayosisi ya Masasi, mkuu wa chuo na seminari ya Rondo Canon Carlos Marcus amesema Watanzania wa leo wameanza kubaguana kwa dini na madhehebu yao. Uzinduzi wa jubilei hiyo ambayo umeenda sambamba na uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa madarasa mawili ya shule ya awali ya watoto wadogo, ujenzi wa kisima cha maji na miradi kadhaa ikiwemo kuhudumia watoto walio katika mazingira magumu. Mkuu wa mkoa wa Lindi Jordan Rugimbana aliwakilishwa na wakili Albert Mwombeki ambaye alielezea kuhusu mahusiano ya serikali na dini.
La jubilei ni upendano katikati yetu. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Lakini ulisho la pili la jubilei ni amani. Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hakuna atakayemwona Mungu kama hatakuwa nao. Amani, amani inayohitaji ianze moyoni mwako.
Mimi niseme kwa Tanzania tunamshukuru Mungu kwamba kwanza serikali yetu haina dini, watu wana uhuru wa kuabudu kadiri wapendavyo. Kwa hiyo naamini hata kwa mkoa wa Lindi kwa kweli imani zinakuwa vizuri, makanisa yanakuwa vizuri, misikiti inakuwa vizuri na ushirikiano ni mkubwa sana. Hatuna changamoto zilizopo ambazo ni za msuguano kati ya imani na imani.
Wakati wa uzinduzi huo kulifanyika harambee ya kuchangia shughuli mbalimbali za kanisa hilo na jumla ya shilingi milioni 7 zilipatikana zikiwa ni pesa taslimu na ahadi kati ya shilingi milioni 70 zinazohitajika, huku mwenyekiti mlezi wa kanisa hilo pamoja na mjumbe wa kamati ya maandalizi wakieleza umuhimu wa jubilei hiyo na uboreshaji wa miundombinu ya kanisa hilo.
Ninatoa wito huu kuwataka Wakristo wote, waumini wote, bila kujali madhehebu yao na wengine wote wenye mapenzi mema kujitoa kwa moyo, waguswe, waone kwamba wanapochangia katika kanisa kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, lakini hususan kwa ajili ya kituo cha watoto ambao ni shule ya kulelea watoto, na shule hii haibagui, na kwa sababu tunajua ndani ya mji wa Lindi tuna mahitaji makubwa sana ya kuwekeza kuhakikisha kwamba watoto tuwalee katika hali iwapasayo.
Licha ya changamoto zinazotukabili, kanisa letu kwa sasa bado kanisa lililojiwekea mikakati mbalimbali katika kuboresha miundombinu yake ili kukidhi mahitaji yaliyopo ya sasa. Ndugu mgeni rasmi, kanisa lina mpango wa kukusanya shilingi milioni 70 kwa ajili ya kutekeleza ujenzi wa ukarabati wa miundombinu mbalimbali.
Mwenyezi Mungu nitatoa shilingi 300,000.
Lakini mimi naitwa John Buda au John Kasebe. Sasa hivi nipo Azam Television. Kwa umuhimu wa jubilei la leo na hii shilingi 20,000 Natanguliza 5,000, lakini na nitakuja kufanya coverage siku ya jubilei yenyewe.
ndio Mungu akubariki sana.
Katika uzinduzi huo wa jubilei ambayo itafanyika mwakani katika kanisa hilo, pia kulitanguliwa na maandamano na misa takatifu ikiwa ni ishara ya kumbukumbu tokea kujengwa kwa kanisa la Mtakatifu Edward ambalo ndio mwanzo wa kuingia kwa Kristo katika ukanda huu kwa mwaka 1876. Kisa Mwaipiana, Channel 10.